Tusishangae huko mbeleni mtu hata akaja akala 10.
Ah?
Yes, kwa sababu unajua ligi hii, nikwambie Ambukile, timu nyingi haziko fiti.
Kwa Yanga hii. Naam.
Nimeshazungumza sana kwamba Yanga ya msimu huu,
Mm.
so far mwalimu Gamondi anatembea kwenye upepo wa Yanga ile ya mwalimu Nabi.
Mm.
Umeelewa? Yes, kwa maana in terms ya philosophy, namna ambavyo timu inataka kucheza, in terms ya squad, sawa, squad ya msimu huu ukilinganisha na squad ya msimu uliopita, yes, uwezo wa kusoma mchezo kutoka kwenye bench, kwa sababu ni moja kati ya sifa za mwalimu bora, sawa.
Mm. Mm. Kusoma mchezo pia. Mm. Mm.
So na mwalimu Gamondi anatembea
Mhm.
Kwenye upepo huo.
kwenye upepo huo, na nimesema sio kitu kibaya, kwa sababu mwalimu utakuwa ni mwalimu wa ajabu sana kwa Yanga ya msimu uliopita ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho,
Mm.
Mhm.
alafu unakuja mwalimu mpya, wewe unataka kubadilisha kila kitu, usimuelewa.
Mm.
Ingekuwa Yanga msimu uliopita au misimu hii miwili imefanya vibaya, mwalimu mpya ukija ukibadilisha kila kitu, we can understand kwamba huyu mwalimu kaja anataka kubadilisha kwa sababu msimu uliopita au kwa siku za karibuni timu hii ilikuwa haifanyi vizuri, lakini Yanga ilikuwa inafanya vizuri.
Mm. Mm.
So mwalimu yeye ametembea mule mule kwenye basics, sawa, lakini kwa kadiri siku zinavyosogea najaribu kunotice vitu vidogo vidogo ambavyo mwalimu anaviongeza, sawa.
Okay. Ndio. Mm. Ameviongeza. Okay. Mfano?
Kwa mfano,
Mm.
naona Yanga hii wana intensity kubwa kuliko ni Yanga ya Nabi,
Na okay.
umeelewa?
Nakupata.
Yes, recovery yao the moment Yanga wanapoteza mpira ni kwa kasi ya hali ya juu sana, ile kitaalam tunaita PPDA, sawa, yani pass per defensive action, yani wewe unaruhusu pasi ngapi mpinzani apige kabla nyinyi hamjarecover mpira.
Mm.
Mm.
Yanga wanakimbia sana.
Spidi kubwa.
Yes, speed, yani speed ni ya juu sana.
Mm.
So hiyo naiona ni tofauti kati ya Young Africans hii na Yanga ile ya msimu uliopita. Sasa unakutana nao wakiwa na uwezo wa kukimbia kilomita nyingi kuliko ni wewe vile ambavyo unaweza ukakimbia, plus wanakuzidi quality ya mchezaji mmoja mmoja.
Kwa ukiwa mvivu unalo kama la jana.
Usimenielewa?
Mm.
Maana kwenye hiyo engo ya kukimbia wanakuzidi, na when it comes kwenye quality ya mtu mmoja mmoja kiwanjani wanakuzidi pia.
Ndio. Wanakuzidi. Mm.
Ndio maana unaweza kuona haya mafuriko ambayo unayaona so far. Na Mkongwe pale mwanzo alizungumza vizuri kwamba tusishangae huko mbeleni mtu hata akaja akala 10.
Ah?
Yes.
Kwa Yanga hii.
Kwa sababu unajua ligi hii, nikwambie Ambukile, timu nyingi haziko fiti.
Naam.
Unaelewa? Timu nyingi haziko fiti.
Okay.
Ndio maana hii inawezekana ikawa ni siri ya Yanga kuwa kuendelea na baki Avic Town kwenye pre-season. Kuna kitu wamegundua pale.
Tubaki hapa hapa.
Yes, kwamba wao haina haja ya kutoka hapa kwenda kule kwenda kule. Pale Avic kunaipa timu yao kila kitu ambacho wanakihitaji kwa ajili ya maandalizi ya season. So umeelewa? So hicho kitu nimeki notice ambacho so far unaona kama kinawapa advantage kubwa sana Young Africans.
Kama nimekusikia Wilson vizuri, umesema msimu huu timu nyingi haziko fiti.
So msimu huu timu nyingi kwenye ligi hii haziko fiti.
Mm. Mm. Mm.
So msimu huu. Not talking about msimu huu.
Yaani muda wote.
Yes, timu nyingi kwenye ligi hii haziko fiti.
Mm. Ndio maana Yanga anaweza akapata matokeo anayopata.
Ukiacha, unajua kwa nini? Ukiacha timu kubwa hizi tatu ambazo zinaweza kutengeneza pre-season, sio? Asilimia kubwa ya timu nyingine zinakosa ile pre-season ya kutosha. Kuna baadhi ya mahitaji yanaonekana kabisa yanapungua. Level ya fitness inakuwa ni kitu tofauti kabisa. Kama unaweza kuzuia 45 minutes, sio? 45 minutes. Alafu baada ya kuzuia 45 minutes, second half unafungwa goli 5 au unafungwa goli 4.
Yaani unachoka kipindi cha kwanza.
Si umeelewa? Si umeelewa eh? Ina maana wewe nani ile fiziki yako ni ya dakika kipindi hicho kimoja.
Mm.
Lakini unajiuliza maswali. Wanapokutana hawa wao kwa wao, unaweza ukaangalia level iko tofauti. Kwa mfano, Angalia game ya KMC dhidi ya Namungo. Namungo amekuja kusawazisha usiku, sio? Na umeiona level jinsi ilivyo. Angalia game ya JKT na Namungo, nini kimetokea? JKT na Namungo amekufa pale pale kwako. Huku kasawazisha usiku lakini ungeangalia level ya game iko kama vile hivyo, lakini angalia hizo tena. Hawa waliotengeneza Namungo kwenye uwanja wa nyumbani, walioipa uzito mkubwa wakaifanyia kazi, wote wawili wamekula 5-5 kwa Young Africans. Look at the level ambayo ipo. Ndio maana mimi hata katika game ya KMC siku nikasema tusizungumze kama hawa eti wamefanya, yani kwamba Yanga sio bora, wamefanya makosa makubwa. Yani hawa wamefanya makosa ndio maana wamefungwa. Unalazimishwa kufanya kosa. Mchezaji mwenye quality nzuri anakulazimisha ufanye kosa, alafu utaadhibiwa tu.
Na mkongwe na
Ndio maana yake.
Kuliko
makosa sometimes yanatokea hivi when you are tired. Unajua, ile fitness level yako haiko pale.
Haiko pale kwenye
Inafika hatua umechoka, maana yake concentration ya kwako
inapungua kwenda chini, inakwenda chini.
Inapungua.
automatically inakwenda chini.
Yanga alivyomfunga KMC kulikuwa kuna kauli ya timu dhaifu. Yanga jana kumfunga JKT, tunaweza kuendelea kutembea humo kwenye hizo kauli za watu wanaosema timu dhaifu.
Mimi jibu langu moja kwamba hivi aliyesema kama ni timu dhaifu, jibu langu mimi basi itaendelea kusema. Siwezi kusema mtu mwingine aseme.
Lakini hapa tumesema kwamba timu hazikuwa na pre-season nzuri, hazikuwa na maandalizi mazuri.
Sio nzuri tu.
Sio hazikuwa always
Ukimsikiliza alichokisema Wilson Oruma anasema timu zote ni
level kubwa, timu nyingi,
Yaani ndo hapo, yani unajua
timu
Asilimia kubwa yes,
timu nyingi.
nyingi, I mean timu nyingi
kwenye ligi haziko fit.
Sasa kuna timu, kwa hiyo timu dhaifu ama Yanga bora.
haziko fiti. Timu kutokuwa fiti ni udhaifu.
Sasa ni hivi Majid, ni hivi Majid. Hata timu ikiwa ni dhaifu, lazima iko mechi ya kuchezwa pale kiwanjani. Sawa. Na wewe ambao uko timamu, you have to show them kwamba wewe ni dhaifu.
Wanasema
Sasa ile namna ya kuonyesha manake ni kwamba you have got quality.
humiliate them, yani huhama wanasema.
Sawa?
Sawa, tunarejea
Amefurahi, anawapongeza mashabiki na timu yake kwa ujumla wake, lakini anasema yeye pia anapata kazi kubwa, pressure kubwa kuifundisha klabu ya Yanga, lakini anasema kazi yake anaifanya vizuri. Yote kwa yote, kikubwa amezungumzia, kikubwa hapo ni kuwapongeza tu wachezaji kwa namna kile ambacho wamekifanya jana.
Kwa kile ambacho amekifanya.
Kwa hiyo kama mwalimu anaona na kazi yake inaenda vizuri, kwa sababu mechi tatu hizi ukiongeza za ligi goli 10 na ile ya kimataifa goli 5, maana goli 15 mechi tatu.
15 kwa mechi tatu, yeah.
Kwa hiyo kama mwalimu kafanikiwa mpaka sasa.
Kafanikiwa pakubwa sana. Imekuwa ni kawaida kwa Young Africans, kiungo mkongwe, kwa hili ambalo anaendelea kulifanya. Na awali kabisa tulizungumza kwamba huenda Young Africans wameanzia pale pale walikoishia. Kwa hiyo sasa hivi wanaendelea, sio kuanza tena. Wanaendelea.
No, nilisema kwamba wanaendelea walipoishia.
Yes, ndio nasema, na sasa hivi sio kwamba ndio wanaanzia pale pale walikoishia, sasa hivi wanaendelea.
Wanaendelea walipoishia. Kuna msimu fulani nilisema unaona jinsi wanavyocheza Yanga ule msimu waliochukua ubingwa. Nasema watu gongo gongo watu hapa, nilikuwa nasema hivyo. Na msimu huu moja kati ya vitu vikubwa sana vilikuwa kazi kubwa kwa mwalimu Gamondi ilikuwa ni kureplicate form ya mwalimu Nasreddine Nabi. Yaani kureplicate ile form ya mwalimu ambaye amepita ni kazi kubwa sana kuja kuchukua timu ambayo tayari ilijengwa katika misingi mikubwa sana na mwalimu aliyepita.
Msingi imara.
So kuna vitu viwili ambavyo mwalimu Gamondi kwanza anapaswa kushukuru. Kwanza ni kumshukuru mwalimu aliyepita, mwalimu Nasreddine Nabi, kujenga misingi aliyokuwa amejenga mpaka kuikuta timu ipo katika level ile nzuri, finalist wa CAF Confederation Cup, lakini champions wa msimu uliopita. Na pili, kuwashukuru viongozi wa Young Africans kwa sababu moja kubwa, kuwaletea wachezaji ambao ni quality, yani kuongeza quality of players kwenye kikosi. Na asisitiza tena kama nilivyoongea wakati nikizungumza wakati wa mechi ya KMC, nilisema KMC wasitafute kuona kwamba labda wameonewa ama si kupenda, sione kwamba unajua KMC ilikuwa ni mbovu. La hasha. Young Africans ilikuwa ni better side kwa quality na kila kitu. The same same to game ambayo ilikuwa imechezwa jana. Game ya jana, it was a matter of time kwa JKT Tanzania kuweza kuijaribu kuizuia Young Africans katika misingi ile na kutokupoteza mpira, kwa sababu of course walikuwa wanakaa watu wengi nyuma ya mpira na walikuwa wanatoka pasipo kubutua mpira mbele wakijaribu kutoka kwenye njia zake. Lakini Mwisho wa siku ni quality ambayo inaamua game. Sio, umeelewa? Kila mmoja atazungumza vitu vingi, yes, kuna mfumo huu, kuna mfumo huu.
Mm.
Me to me naweza kusema kwamba bado quality ya Young Africans ni kubwa kuliko hizi timu ambazo zote sasa hivi hizi mbili kwa mfano nakutana nazo. Na sio wao tu.
Mm.
Watakao kukutana nao kwenye wakati mgumu, hizo unaona hizi tano.
Mm.
Kuna watu watakuja kupokea mzigo mkubwa zaidi ya goli 5.
Mzigo mkubwa. Tayari kocha Gamondi ana identity yake mpaka sasa kwenye mechi hizi alizocheza.
Kama wakikaa vibaya. Mimi to me bado mpaka ikifika kwenye half ya season unaweza kuona kuna kitu yani kutakuwa kuna mabadiliko zaidi, isipokuwa as mwalimu amefaulu sehemu kubwa moja, amefaulu kuchukua kile kilichokuwepo, ile performance, ile brilliance ya season iliyopita, akaendelea kuiweka pale pale juu, which ukija na mazingira mabaya ukatafuta mazingira kutengeneza identity yako, immediately una fail.
Mm. Mm.
So amekuwa na akili, katumia akili kubwa sana, amechukua ile performance, ana replicate ile form na anaiweka pale. Ina maana haubadilishi vitu vingi sana. Unachukua vile unaweka vitu kidogo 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 kidogo. Na nadhani hata katika mechi za awali ulikuwa unaona alikuwa anaanza wachezaji wasiopungua 9, wawili tu anaingiza wageni hivyo, kwa sababu ya kuendelea kutengeneza ile timu ambayo itafanya vizuri baadaye.
Sawa, bado tunaitazama.